Tuko kwenye Rashid Abdallah Super Cup na nimekwambia hapa bana ni sehemu ambayo tutawaletea mastaa mbalimbali ambao wameacha shughuli zao wamekuja hapa. Wengine wamelipwa, wengine hawajalipwa. Shughuli ni kubwa sana. Tuko na Beka Ruga, inakuwaje ndugu yangu?
Poa sana bro. Poa.
Uko sawa? Au sio?
Umetisha sana, niko poa.
Bana, shughuli ni kubwa hii mpaka nakuona una jezi ya Rashid Abdallah Super Cup, vitu kama hivyo.
Rashid tumeanza naye kitambo kufanya kazi kutoka makala ya pili kama sikosei mpaka sasa hivi tunaenda 60 edition, bado tuko pamoja. Kwa hiyo sisi ni kama ndugu. Rashid Abdallah ni yetu bro. Yeah.
Umefanya naye kazi kindugu ndugu ama labda ni kazi ya mkataba ya kulipana?
Rashid Abdallah Super Cup haina mikataba, lakini chenye tunapata tunashukuru kwa sababu Rashid naye lengo lake ni kuinua vijana kama sisi, umeelewa? Tukiongelea kuinua vijana, hata mimi ni mmoja katika vijana ambao ameniinua kwa sababu amenipa opportunity nyingi sana za kufanya kazi na yeye kwenye Rashid Abdallah Super Cup. Yeah.
Umesema time makala ya pili vitu kama hivyo. Kipindi kile ilikuwa kwa jina la Beka Ruga sio kubwa sana vile.
Yeah.
Labda sasa hivi tunavyoona ni kwamba wewe ni brand kubwa sana.
Yeah.
Malipo yameongezeka kutoka kwa Rashid Abdallah, amezingatia hilo ama inakaaje?
Mimi kama nilivyokuambia, mimi na Rashid tunafanya kazi kama ndugu kwa sababu kuna vitu vingi sana Rashid ananisaidia na kunisupport. Kwa mfano hii sanaa yangu kuna vitu vingi ambayo mwenyewe akinisaidia apendi nivitaje, lakini vingi ameninunulia vya kunisaidia mimi kwenye sanaa yangu. Kwa hiyo chochote anachonipa mimi nakuwa naridhika. Lakini alhamdulillah anachonipa huwa naridhika nacho na natosheka nacho. Sio kama kile tulichoanza nacho.
Sure.
Yeah.
Leo hapa umekuja kivipi hapa? Mshawishi tu ama pia una issue gani zingine ambazo umekuja hapa?
Sisi nafikiri ndio tumehype hii event, kwa hiyo na mimi nimekuja kama shabiki wa Rashid Abdallah Super Cup, na pia tumekuja kama watu tulio hype hapa. Rashid ni mwenzetu, kwa hiyo lazima tumuunge mkono kwenye jambo lake.
Bana, kwenye fununu ambazo tunazisikia ni kwamba wasanii walikuja hapa wamelipwa vizuri sana. Nikajiuliza chini chini hapa pia nimeona Beka akipiga hype sana event. Atakuwa amepiga maokoto. Wewe unajua mwenyewe umelipwa shilingi ngapi, lakini tunahitaji kujua rate card ya Beka Ruga sasa hivi iko vipi?
Mi bei zangu za kawaida sana, bei zangu huwa napenda sana bei za maelewano. Yaani kiufupi Beka Ruga anaga rate card. Msikise kile tunaelewana basi tunafanya kazi na hicho.
Safi, nakubali sana. Kwa kuwa bana tuko hapa kwa Super Cup vitu kama hivyo inahusiana na football. Wewe ni unapendaga mchezo gani ama unacheza mchezo gani?
Mimi napendaga kuangalia football, sichezi lakini napendaga kuangalia sana football. Yeah.
Labda ukiwa shule ulikuwa unacheza gani?
Si nikiwa shule mimi sichezi mchezo wote, mchezo wangu mimi ni wa ushabiki. Mimi ni shabiki.
Wewe ni shabiki. Leo tuko na timu Lulu, tuko na timu Rashidi. Uko pande gani wewe?
Team Rashid, Team Rashid, Team Rashid. Mimi ni mtu wa Kwale.
Kwa nini
Mimi ni mtu wa Kwale bro. Kwa hiyo Rashid alipo, yani Rashid na Lulu na wasupport wote, lakini wakisimama Lulu na Rashid, basi mimi nitasimama na Rashid popote alipo.
Safi, nakubali sana. Twende kwenye kuhusiana na kazi by the way, tuondoke kwa Rashid Abdallah vitu kama hivyo. Tuko na Kikulacho. Sasa hivi ni moja kati ya tamthilia ambayo inafanya vizuri sana. Binafsi mimi ni shabiki. Alafu napenda sana sini fulani kabla tuendelee, ile sini ambayo ulienda jamaa ukamvutia manati ukampiga jamaa akaenda kulia sauti za mbwa pale yule banda pale.
Yeah, banda.
Napenda sana ile party.
Yeah.
Nataka tu uzungumzie tu kuhusiana na Kikulacho vitu kama hivyo. Why Kikulacho, idea ilitokana na nini? Yaani vitu vyote kuhusiana na Kikulacho.
Mimi na Banda zamani tulikuwa tukifanya kazi nyingi sana pamoja, lakini hapa katikati palikuja kutokea sintofahamu, kila mmoja akawa anafanya kazi kivyake, lakini mashabiki zetu walikuwa wanatuhitaji sana. Ikafikia muda Banda inaye ikawa kama amepotea kwenye game. So wakati tunafanya harusi yangu nilipromise, nikamwambia bro, after hii harusi nataka tukae chini tufanye kazi ambayo ni kubwa ambayo watu wataipenda. So kazi nyingi ilikuwa tukifanya kidigo. So nafikiri Kikulacho kwanza watu wameipenda kwa sababu tumebadilisha design, tumekuwa tunaifanya Kiswahili na pia kuona ule ushirikiano wa mimi na Banda ambao ulikuwa wameupeza kwa muda mrefu. Hiyo tu ndio siri ya Kikulacho, na pia kumleta Zuu pale naona imeleta impact nyingine mpya kabisa.
Yeah. Zuu ana act utadhani ni kitu cha kweli, hakuna kamera ina roll.
Yeah.
Vipi kuhusiana na Zuu, unamzungumziaje? Kwa sababu anaonekana ni kipaji kikubwa sana ambacho mbeleni yani atakuwa anatishia sio Afrika Mashariki, lakini pia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu dunia nzima, vitu kama hivyo.
Yes.
Unamzungumziaje mwenyewe binafsi na kazi yake?
Zuu mimi namwambia siku zote, nilimuona kuna jamaa mwingine anajiita Babji alikuwa anafanya hizi kazi na yeye, mimi nilimuona kupitia hapo, na nilivyomuona tu nikagundua msichana talent ako nayo.
So after hapo, kwa kuwa Babji ni rafiki yangu wa karibu, nikamvuta nikaweza kufanya kazi naye. Tumefanya kazi na Zuu kama miaka 2, lakini hii kazi ndio imeenda kufanikiwa na kipaji chake kimeonekana. Mimi mwenyewe kila siku namwambia haamini hiki kitu, lakini namwambia Zuu una talent nyingine kubwa sana, ambao kama utaendelea hivyo basi hii talent yako itakuja kukufikisha mbali. Na nafikiri mwenyewe pia anaanza kuona tofauti. Kwa hiyo mimi namuencourage tu aendelee hivyo hivyo. Mimi sijui vitu vingi sana kwenye sanaa, lakini na ile nafasi niliyompa natumaini watu wengi wakubwa watamuona, watampa hiyo nafasi kubwa.
Zuu pale ana act kama mtoto wa shule ambaye Banda anataka kumharibu sana, ana date naye, alafu wewe kama kakake kila saa yani unajaribu kumletea, yani kumwekea mazingira mazuri ya kumlinda, vitu kama hivyo. Impact yake hii tamthilia iko vipi mzee?
Hii bro kwanza ni story tu ambayo nilikuja nayo mimi mwenyewe. Ilikuwa kuna story tu hiyo kama ninavyokuambia tufanye na Banda, lakini tukawa tunatunga story, tunatunga kila story, tunajenga kila story, alafu baadaye kaja tulivyompata Zuu. Sasa nikamwambia Banda tuwezi kufanya story sisi wenyewe wawili wanaume, inakuwa inogi story mpaka upate mwanamke. So tulivyompata Zuu tukaleta hii idea ya shule. Nafikiri kaingililiana hii mambo watu kusema ina mafunzo sijui nini, si wenyewe pia tumeikuta mbele kwa mbele tu. Kwa hiyo it's like ni zare, naweza sema ni kazi tulifanya tu na God akabless. Yeah.
Na yule anakaa mtoto mdogo kiukweli, ukimwangalia kwenye video vitu kama hivyo. Yuko vipi maisha yake halisi? Je, ni mtoto ambaye labda sasa hivi yuko kwenye uangalizi wa guardian, maana parents ama guardian wakake ama inakaje?
Zuu amemaliza kusoma lakini bado ni mtoto, bado ana miaka 17 Zuu, kwa hiyo ni mtoto mdogo sana.
Kwa hiyo ni tahadhari.
Mimi ninavyoishi naye naishi naye kama mdogo wangu, kama dada yangu. Yaani vile unavyoniona pale ndio ambavyo namlinda mimi.
Sure.
Hivyo.
Nakubali sana. Nimepiga story na Banda na Zuu, lakini Banda akaniambia kwamba mnafanya kazi kama kifamilia, watu mliokutana kikazi na sasa ni familia sasa hivi.
Yes. Yes. Yes.
Hakuna mkataba alivyozungumza.
Yes.
Ni vipi kuhusiana na changamoto za kazi, kwa sababu usishangae vikaja vikatokea story kwamba bana mimi nilikuwa kwa Beka, nilikuwa nafanywa hivi vitu, Beka alikuwa mbaya hivi na hivi. Kwa avoid issue kama hizi, vipi kuzingatia kuhusiana na mikataba?
Mimi huwa niko straightforward sana na maamuzi yangu. Mimi nawaambia sina uwezo mkubwa, lakini kile kidogo ambacho nitapata basi tutakula pamoja. Kwa hiyo tufanyeni kazi pamoja ili tuweze kusukuma ili gurudumu. Mimi hapa kwangu hutopata vitu vingi, lakini utapata ile nafasi labda watu wakuone, kwa sababu mimi mwenyewe pia sio kama sanaa inanilipa kivile kwa kwamba paka niwekewe zangu mikataba, ni uongo. Pia mimi ndo naanza, pia mimi bado najitafuta kwenye game. So hatuna mikataba, tunafanya kazi kindugu, na mimi na Banda tuwezi kugombana kwa sababu tumeanza since day one. Tuko hivyo tunafanya kazi hivyo. Zuu pia the same.
Sure. Labda sasa hivi Kikulacho imefikia hatua za kwamba inalipa mpaka ukuwe unawalipa wale Banda na Zuu mpaka waweze kujiendeleza wenyewe binafsi, ama labda mnafanyaje kikazi? Kuna vile ambavyo unawalipa ama inakaaje?
Kikulacho bro, tumefikia mahali tumepata mtu ambaye anatusimamia, tukiingia location anaweza kutu location na wa bless basi hiyo mwingie location mshuti mpeleke kazi mjini. So kwa ambalo tunategemea litupe pesa ni la YouTube bro. Na mimi mpaka sasa hivi nilikuwa sijaanza kulipwa na YouTube. Umenelewa? Lakini hivi tunavyokaribia nadhani saa hii tumekamilisha kila misingi, YouTube itaanza kunilipa. Kile ambacho kitatokea kutoka kule lazima mimi nitakata changu kikubwa, lakini kidogo nao nitawabless wale. Sina mikataba na watu lakini.
Sure.
Yeah.
Tukimalizia kwenye upande wa Kikulacho ni kwamba tunaangalia video zinashutiwa in portrait mode, lakini pia ukiangalia sana sana kama ni scene, hakuna ile kwamba bana kuna ile sijui kamera 1 kamera 2 na nini, ni yani ni shot moja alafu mnaondoka mzee.
Yeah.
Hii ni strategy ya ku reduce costs ama kwa nini inakuwa hivi?
Unajua sisi wakati tunatengeneza Kikulacho tulitengeneza kama content, lakini ya kuendelea, hatujatengeneza labda ni movies za series. Kwa vile budget yetu ninavyokuambia tuna budget huku mbele mbele ndo tumekuja kupata mtu ambaye anatusimamia. Kwa hiyo sisi tulitengeneza mfano content ili tusiwe na cost, na ndio maana pia story tukaiweka kijijini ili isiwe na gharama kubwa kulingana na uwezo wetu.
Sure.
Kwa hiyo ndio vile. Lakini baada ya kuona impact ni kubwa, ndio si wenyewe tumekuja baadaye tukajuta, tunasema tungekuwa tumefanya hivi pengine ingetuletea mambo mengine makubwa zaidi.
Safi, hongera sana, mimi binafsi ni shabiki wa Kikulacho.
Asante sana.
Bana, tuondoke hapo, tuingie kwenye issue zingine. Vipi sasa hivi wewe na Kibz, ndoa inaendeleaje? Maisha kwenye ndoa yanaendeleaje?
Ndoa tamu, nafikiri unaniona sasa hivi kutoka nimuoe Kibz mpaka sasa hivi nimeongeza kilo 12 bro. Ndoa tamu, kwa hiyo nawashauri vijana waoe.
Ndoa tamu kikweli, mpaka ukataja kwamba unaongeza mke na bana, siku tatu zilizopita ni kwamba tumekuona kwenye picha moja wewe na Mishi Baby, na gumzo ni kubwa sana kwa sababu ukiangalia caption, lakini pia kuna video zingine zimevuja, mmeonekana pamoja sehemu fulani mgahawani mmetulia. So uende kawa wewe na Mishi kuna kitu, lakini pia uliandika kwamba huyu ni wa mwisho, vitu kama hivyo. After huyo sijui ongezi kama nitakuwa sikosei.
Mimi ndo niliandika.
Uliandika kitu pale kuhusiana kwamba unamuongeza Mishi Baby kwamba huyu
Kapteni Nyota ndugu yangu.
weka wazi. Wewe njoo.
Niliandika wapi?
Wanao wale pale, waambie waje. Njooni hapa. Wanao wale.
Niliandika wapi Kapteni?
Kwenye ilikuwa Facebook tizo. Facebook pale. Picha umeposti Mishi Baby.
Mishi. Basi nilikosea, labda ni Kibz pale nikaandika Mishi.
Ulikosea.
Labda nilikosea bala nani?
Picha ni ya Mishi.
Picha ni ya Mishi. Oh, Mishi huyu msanii anaimba. Mishi ni dada yangu.
Mishi Baby.
Mishi ni dada yangu. Sisi ni marafiki, kwa hiyo tunakutana kila time.
Kwa hiyo hamna kitu.
Hatuna kitu mimi na yeye.
Kuna video ambayo iko inaonekana mko mbali, mmeketi sehemu fulani hivi wewe na yeye.
Sasa hiyo video mbona siioni? Nani captain unaniambia wewe video gani? Video ipi? Hebu niione.
Itabidi tukutolea. Haina panga.
Mgawa wapi?
Mgawa hatuwezi jua jina kwa sababu imechukuliwa yani kwamba yani mtu amejificha ficha hivi.
Mimi tuko na watu wengi ama niko mimi na Mishi?
Wewe na Mishi peke yake, wewe tu.
Nyi mnataka kuniharibia ndoa yangu, ishawaona nyi.
Wewe.
Huyo mtu ni mimi.
Beka Ruga ni wewe.
Captain, tuongelee mambo mengine. Tuongelee mambo mengine ndugu yangu.
Safi, nakubali.
Sio mimi.
So labda hapa nini baada ya Kikulacho vitu kama hivyo, tutegemee vitu gani? Kwa sababu tayari imevutia mashabiki wengi sana wanaipenda, na wana expect kwamba baada ya Kikulacho ni kwamba Beka Ruga asifail, alete kitu kizito, kitu kikubwa, vitu kama hivyo.
Yeah.
Umejipangaje mzee?
Mimi cha kuahidi tu mashabiki wetu kwamba huu ni mwaka wa kazi. Tuna project kubwa ambayo ni surprise, sitaki kuwaelezea watu, tumepanga tufanye kazi na wao. Lakini mwezi unaokuja tayari tunaenda kuianza kuiachia hii kazi na twaipata, na ni nzuri zaidi ya Kikulacho. Yeah, inshallah.
Kwa sababu Kikulacho anasema kwamba hakuna changamoto zozote katika kushuti, katika production. Wao wanasema tu wako sawa wale. Je, vipi kwa upande wako wewe kufanya kazi na wao?
Mimi kufanya kazi na wao ni rahisi kwa sababu ni watu wangu na wamudu, lakini changamoto zipo. Kama hivyo ninavyokuambia, kuingia location sometimes tuna sini za usiku kama ile hapanda ni ya usiku. Kwa hiyo na tuna shoot sehemu fulani inaitwa Tiwi. Mimi na Kalikoni, Zua na Kalikoni, kuwabeba hizo cost nini. Kwa hiyo ni changamoto kwangu kwa sababu mimi ndo nabeba ile mizigo. Banda mwenyewe ni msumbufu, kilalo yule weza kumfuata kwao, ukifika saa 4 bado amelala.
Ni msumbufu.
Anaamka tena anazotaka yeye. Changamoto zipo lakini ni zile kidogo zenye tunaweza handle kwa sababu ni watu wangu, nimeanza kufanya kazi nao kitambo.
Semse.
Mzee mwenye.
Marisao si marisao.
Marisao.
Asante sana kwa muda wako.
Poa poa sana kapteni.
Oi.
Ajejo.
Platinum Diamond, toto la Kimanyema, Chibu Dangote.
Yami from Tanzania.
Na unatazama Captain Nyota TV.
Junior Fortune 01.
Na subscribe kwa Captain Nyota TV.
Uogopi.